Basi kila nikiangalia Zanzibar nikaa nalia vibaya. Yaani si kinachoniliza si naangalia mazingira site, naangalia Zenji, nashangaa machozi yananitoka, muona yaani nikaa na uchungu sana moyoni, unajua.
Mm.
Lakini ile nahisi ilitokana ile hali ya kunyanyapaliwa.
Mm.
Da, nikapanda ile chai maragi kwenye gari mmepewa nikikaa hivi anakuja mawazo ya ajabu ajabu, mawazo sio mawazo, nikawa nalia sana.
Mm.
Nililia sana, alafu kinachoniliza sijui ya, lakini kila nikifikiria yani nalia.
Jua.
Sasa ile siku yale machozi yalikuwa yanatoka hapa. Uchungu sio uchungu, najisikia uchungu, lakini ule uchungu sijui ni uchungu unatokana na nini. Lakini nililia sana. Mpaka kwenye gari wengine wakawa na Yesu jamaa mbona analia mpaka nafika darajani.
Mm.
Kutoka pale Moyoni mpaka darajani 2000.
Mm.
Kufika pale darajani Mji Mkongwe pale.
Mm.
Nikachukua chai marage nyingine ya kwenda sehemu moja inaitwa Mkokotoni.
Mm. Mm.
Meli zilikuwa zitoki siku hiyo. Kwa hiyo mimi nikachukua, nikashuka kutoka Moyoni nikachukua chai marage nyingine nikaelekea Mkokoto upande wa kaskazini mwa kile kisiwa cha Unguja.
Mm. Mkokoteni. Mm. Mhm.
Nikaenda hadi kule sasa, kule Mkokotoni ndiko iliko bandari ya nini? Ya jahazi.
Okay. Mhm.
Kaenda hadi kule, kufika kule mida ya saa saba saba ndo nimefika pale, nilifika mida ya saa 7, nikafika pale nikakata tiketi. Sasa ile jahazi mimi nikapitia sasa, nikawa napitia ukanda wa Tanga kuelekea Tanga.
Mm. Mm.
Hesabu zangu nikasema sirudi Bongo, hebu ende zangu nyumba.
Mm. Nyumbani.
Hisia za ajabu ajabu, sema ngoja niende japokuwa baba nilimzika nini, sina baba, si unajua mama naye alishafariki huko nyuma saizi.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Hebu rudi zangu Moshi kwanza.
Mm.
Sasa zile hisia za ajabu ajabu, si unajua psychology nikamwambia wala kwa sababu kama mikosi au kwa sababu nimeondoka muda mwingi nyumbani na kule na kunyalinyali sijazungukia kule kucheki kaburi la mzee, sijui nini, mawazo mawazo mengi haya.
Mm. Mm. Mm.
Nikapiga nikapanda ile jahazi kudada deki. Ile jahazi nikakata tiketi, tiketi kwa ni 7,000.
Mm.
Sasa ile tiketi yani unapanda ile jahazi unakatia tiketi.
Eh.
Nikakata tiketi yangu pale.
Aha. Ni chombo rasmi cha usafiri.
Hilo jahazi.
Mm. Yaani inatambulika kiserikali.
Haitambuliki serikali. Hilo ni la magendo hilo.
Mm. Ah, ni magendo.
Yani magendo sasa ile magendo yake makubwa yanabebaga mizigo.
Mm.
Wafanyabiashara wengi wa Tanga wanatumia magendo.
Ah, okay.
Umeona? Ilibeba tani 5 mzigo wa fuso.
Tani 5.
Jahazi linabeba. Unajua linabeba?
Mm. Mm.
Achana na hivi vijahazi vidogo vidogo kama vile unavyokuta posta vile vidogo. Ile jahazi ilikuwa ni mashine. Kwanza ile jahazi ina mashine hizi mbili za Yamaha za boti huko nyuma.
Eh. Eh. Mhm. Mm.
Na vile jahazi ni kubwa kiasi kwamba haikupaki ufukweni kabisa.
Mm. Mm.
Ikipakiwa mzigo kuondoa kuisukuma ni shughuli aondoke.
Okay.
Imepakiwa kule kwenye maji marefu mbali kidogo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo watu wanabeba mizigo nchi kavu wanapakia kwenye ngalawa.
Mm.
Wanaenda kufaulisha kwenye ile jahazi hivyo hivyo.
Ya, kuna jahazi. Eh. Uh-huh.
Ile ngoma ilikula mzigo muda wote tunasubiri subiri ile ngoma ratiba yake inaondoka saa 8 hiyo jahazi.
Mm.
Jahazi zinaondoka nyingi sana siku sasa ziliondoka mbili, nasikia kuna ambayo iliondoka saa 4 wakapiga simu wale wakaambia wamefika salama, kumbe ilikuwa ni bahati yao sijui ya basi, na wakasema tunaamsha chombo hiki.
Mm. Mm. Mm.
Tukapanda ile jahazi, ngoma ikapigwa turubai, tukakaa juu ya mzigo pale.
Mm.
Unaona kuna rafiki sasa, yule rafiki yangu yule Mzanzibari mwamsho pale site akawa ananipa location ya jahazi ambayo ukipanda jahazi na mazingira mazuri sana seshi yangu nikwambie.
Mm. Mm.
Usije ukanogewa na hii bahari ambavyo wanavyosema kwamba nimechafuka. Usije ukanogewa kambe itakuja kuletea majanga.
Mm. Mbele.
Haya ni maji yote utakuja ukoge wewe.
Mm. Okay.
Kaa nyuma kule kwa naoza mkuu.
Mm. Mm.
Mimi kufika pale nikaa nakumbuka ile maneno ya mshikaji, nishapanda juu ya chombo pale.
Mm.
Nikakaa mbele. Sasa kukaa mbele, unajua raha mbele ili nione nakoelekea.
Mm.
Watu ni wengi kwenye jahazi hivi, watu wamesha.
Ah, ni watu wengi. Na mlivyokaa pale kwenye mizigo mmefunika, si mzigo msema?
Na turubai.
Mm. Nyie ndio mmekaa juu.
Mizigo ipakiwa, ilipakiwa imekaa juu.
Lengo ni nini? Kufunika ile mizigo.
Ile mizigo kuna mvua.
Mm. Ah, okay.
Mvua inaweza kanyesha, mfano kama mle kulikuwa na Pakistan Cement kule Zanzibar, kuna mvua ilikuwa inavusha, kwa hiyo lazima ifuni.
Mm. Funika.
Kuna vitu kama mvua na vitu vingine.
Mm.
Ukiacha mvua ile turubai ikishafunikwa
Mm.
na hata abiria pia unakaa vizuri.
Abiria.
Unakaa juu ule mzigo.
Mm.
Unaona?
Mm.
Basi ile jahazi, amini usiamini.
Mm.
Unaona ile nguzo ile?
Mm.
Unene ule tunasema nguzo kama umeme.
Mm.
Ile pale ndio unene ile jahazi ni ile nguzo yake ni nene.
Okay.
Ina tanga kubwa. Ile jahazi ni kubwa ndefu hivi na kama mimba chura, tumbo la chura hapo katikati.
Mm. Mm.
Imeshona mzigo.
Mhm.
Basi no, tanga inalo ngalawa, lakini kenyewe Kanakuwa ni kadogo mfano wa mtumbwi.
Eh. Ehe.
Alafu kanakuwa na mbao fulani zimegongelewa hivi.
Eh.
Ile ni ngalawa, lakini jahazi kama jahazi ni kubwa la mambao mbao.
Kutoka hapa inafika wapi?
Jahazi ni kubwa eti. Jahazi ni kubwa ndugu yangu. Hapa inafika hadi kule. Umeona?
Kuna mti hapa.
Kwenye mti ule pale unafika tena hapa hadi kule. Hii ni ndogo, mti ule kule.
Ule mwingine ule.
Ule kule mdogo ule.
Okay.
Ni kubwa. Hapo ina tumbo la mimba na ndio maana ipaki huku, ni kubwa. Sasa kuna jahazi nyingine ni ndogo, kuna jahazi nyingine lakini jahazi lakini ndogo. Sasa ile ilikuwa ni mziki mtiti mkubwa. Wewe fikiria ina injini mbili za Yamaha, za boti zile Yamaha zile.
Baada ya kupanda?
Basi tukapanda mle. Lakini sikuwa sawa bado. Nilikuwa katika hali ya majonzi sana. Yani ile tukio liliniathiri akili kwa muda mfupi sana, ile tukio la kikombe na nini. Nikawa nawaza mengi. Sema kipindi kile nilikuwa mgonjwa sana, ni muoga sana. Nilikuwa nailinda sana afya yangu. Kwa tabia kupima pima sana, sasa nikawa nawaza sema da, huko Zanzibar huku basi nawaza waza mambo wazo sasa sijui hamna kilichonileta, nimepoteza muda. Kile kikombe nacho yaani sio anakuwa nahisi sijui kile kikombe hakitanizuru, ujua maisha yangu yanayokuja huko mbele. Unaona? Na vingine nikawa nawaza au kile kikombe ndio kimeletea upepo wa kunisukuma mimi nikatembea na yule binti, alafu nimetembea naye kavu, sijui mimi Zanzibar naondoka nikiwa mzima. Unajua? Yaani na mawazo mengi mengi, afu na unyonge ndani yangu. Nikawa nimekaa pale mbele, kaa kule mbele, nikaona hebu nirudi nyuma, kurudi nyuma nikawa sioni mbele, nikawa natamani nione nakoelekea. Watu si wamejaa wengi. Nikasogea tena hadi katikati. Nikakaa, basi watu wakamalizikia kupanda ile mizigo iliyopandishwa, watu wakaja wakamalizikia kupanda, watu tukapanda juu ile jahazi. Basi ile ngoma ile wakati wa kuondoka zikawasha kwanza zile injini za nani za Yamaha. Ngoma unaona hilo linaondoka na vile vina tanga lake. Kufika fika mbele kidogo kazima zile injini. Ile ngoma ikaanza kufanya nini? Ile jahazi ikaanza kutumia ile tanga lake. Safari mwanzo mwanzo ilikuwa ni nzuri tu, story story, nini nini, mpaka mimi nilikuwa nasema. Baadaye nikamuuliza nani, naoza yule mkuu. Naoza mkuu Nimekaa nyuma.
Hapo umekaa mbele, umekaa nyuma?
Nikaa katikati, nikaja nikarudi. Yaani sijakaa nyuma sana, lakini nimekaa kama hapa naoza yupo pale kwenye ule mti.
Okay.
Tunaenda yule naoza kana anaendelea kuvua samaki wake, anachamba ule toi. Samaki wala kubwa kubwa, anajua ile ni samaki, kumbe toi na ndoano nyuma. Basi akawa anavua, tukawa tunafurahia ule mchezo, safari ikawa nzuri mwanzo mwanzo. Basi baadaye nikamwambia mbona kama tutafika kweli, mbona ile kitu alitembei? Kuna mdada mmoja alikuwa nimekaa naye pembeni akisema, "Hey, tunafika ndugu yangu. Hii kitu." Unaona? Akaambia hii kitu inafanya nini? Hii kitu inatembea. Unaona bwana? Hii kitu Inatembea hii.
inatembea.
Unaona bwana? Basi bwana. Mimi nikawa napinga pinga akisemaje? Si unayo maji, maliza maji chup drop Zanzibar. Kuna maji moja imeenda drop Zanzibar. Zanzibar. Unaona? Akasema maliza maji, tupe ile chupa afu ndo tutajua kama litembea litembea. Napiga story za kawaida kweli, nikakunywa maji ile unajua ile shambo shambo ile nishuhudie. Nikatupa ile chupa, kuna chupa cha. Ila unajua? Nikasema kweli chombo kinatembea.
Inatembea.
Ilikuwa ni raha kweli, na enjoy yani. Lina raha yake.
Okay.
Mwanzo mwanzo ile enjoy. Ile jomba lilikuwa linatembea linakaa hivi ubavu. Jahazi kaa hainyoki. Huwa inakaa upande.
Okay.
Na kinachofanya ikae upande ni ile tanga.
Upepo.
Ile upepo ukipuliza Upepo ukipuliza ndo balance yake.
Shuka lile.
Ile usafiri ulikuwa unaendeshwa na watu si chini ya kama saba, watu saba.
Wanaendesha.
Jahazi. Ay. Nikisema kuendesha sasa nitakueleza jinsi linavyoendeshwa. Kuna ambaye yupo nyuma. Nahodha mkundu anakaa nyuma, ncha ya nyuma kabisa. Kuna analipiga hivi kona, kuna kama nani ya panga boy la ya meli ya kupigia kona ni kama ni kona kilifanya hivi linayumba hivi kilienda naliongo.
Okay.
Na alafu kuna wa nne. Wanne wale kazi yao ni kuvuta ile kamba, ile tanga. Alafu kamba yake sio nyembamba. Ni kamba. Ni kamba ambayo Ni kamba ambayo imevilingishwa nene.
Mm.
Kamba ni kamba nene, kamba nene, ni kamba linene, yani ile kamba ndugu yangu ile.
Nene. Mm.
Ile kamba ile hata kama haijafikia hii itakuwa imepungua kidogo sana.
Mm. Yeah, okay.
Nadhani wanaelewa.
Mm.
Umeona? Wanaoelewa ya mazingira wataelewa.
Mhm.
Sasa
Mm.
nikwambia watu saba, kama ilikuwa inaendeshwa watu saba, wanne walikuwa wanavuta ile kamba.
Mm. Mhm.
Wakilivuta kuna sehemu wanalifunga.
Mm.
Upepo sasa wakilivuta, wakivuta ile kamba wanalikaza.
Mm.
Upepo unakuja unatua Ukitua pale,
Pale. Mm.
upepo ukitua pale,
Mm.
upepo ukitua pale ndio ule upepo unasukuma nini?
Mm.
Ule upepo unalisukuma ile tanga. Kwa ile tanga linasafiri na nini?
Ni kama spidi.
Na jahazi sasa ndio.
Upepo.
Na ule upepo jahazi ndio linatembea kwenye kona, kama nataka liende vile nauza huku nyuma, anapiga hivi kona, linakunja hivi, akitaka liende hivi analipa mwelekeo.
Unatembea. Mm. Mm. Mm.
Basi stories wakawa wamelivuta limekaa hivi. Sasa nikwambia watu wanne walikuwa wanavuta.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Na wanne wanaongoza ile kamba.
Mm.
Kuna mmoja ambaye ni watano, kazi yake ni alikuwa anaweka tambi.
Mm. Mhm.
Tambi, kuna kitu tambi fulani yani ile dude aliishi kuingiza maji.
Tambi, eh. Mm.
Linaingizaga maji lile.
Muda wote.
Kwa hiyo kuna zile tambi, zile sehemu ambapo maji yanazidi kwenye mianya wanaweka zile tambi.
Mm.
Nikaanza wanaziba, nikawa naogopa, lakini maji bado yanaingia.
Ni kama unaziba.
Walivyoliseta ile maji hata kama yanayoingia kule mbele yanakuja huku nyuma.
Mm.
Hapa karibiana kwa naoza hapa mwisho pana kama kajumba kametengenezwa hivi.
Mm. Mm.
Kale kajumba kuna ambayo yupo ndani ya kile kijumba.
Mm.
Yanadumbukia, yani ile si ndio jahazi.
Mm.
Hivi ile ndio jahazi. Hii meza ndio imetengenezwa kama kile kijumba, yule naoza mkuu yupo huku nyuma na hapa pana kama shimo.
Mm.
Anadumbukia hapo mwingine. Maji yanayoingia, wewe mwingine anazibaziba kwenye yale mapengo. Kwa maji yanayoingia kule yote yanakuja huku, yanakuja huku. Huyu kazi yake ni anachota maji na kumwaga nje.
Mm. Okay. Mm.
Basi bwana.
Mhm.
Na afu na huyu huku nyuma ndo naoza mkuu.
Mm.
Tukawa tunaenda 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 tumeenda story story story. Sasa kuna mahali tukafika mazingira yakaanza kubadilika ya hali ya hewa.
Mm. Kubadilika. Mm.
Hapo ndo naanza kuiona Zanzibar ile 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 ile, si unajua? Na mawimbi ndo yanaanza kubadilika taratibu.
Mm.
Basi yule anaweza akasema tunakaribia hizi wimbi, msio na shaka, tunakaribia upande, tunakaribia kufika Nungwi.
Mm. Ah, Nungwi. Nungwi kuliko tokea ile ajali. Ehe.
Nakaribia kufika Nungwi, na ndio maana naona hizi wimbi hizi hapa, lakini msio na shida.
Mm. Mm. Mhm.
Hawa watu hamna shida.
Mm.
Sasa baba, ikafika kipindi tuka ile Zanzibar unaona ile ikapotea.
Mm.
Tukawa tukione kile kisiwa. Yaani ile ni raha, lakini ukiwa safiri kile kisiwa yani kinaonekana, ukiona mwanzo hadi mwisho kinaonekana kabisa.
Mm. Mhm.
Ikaja ikapotea
Kama mkioni.
tukawa tukioni tena.
Mm.
Hatuoni kile kisiwa cha Zanzibar wala hatuoni tunakoelekea.
Mm. Eh. Aha.
Unaona bwana?
Mm.
Sasa pale mawimbi ndio bahari ndio ikawa imechafuka sasa rasmi.
Mm.
Huoni mashariki na hapakuwa na jua siku hiyo.
Mm.
Pana hali ya mawingu, huoni maji yamekuwa meusi kutokana na ile hali ya hewa.
Mm.
Unaona? Huoni mashariki, huoni magharibi, huoni kusini.
Mm.
Basi mbele akili ikaharibika vibaya mno.
Mm.
Nikaanza kuwaza, nikasema hivi nitatoka leo humu kweli?
Mm.
Hamna siku ambayo tangu nizaliwe uoga upo, lakini hamna siku ambayo niliogopa kama ile.
Siku ile.
Na sitakaa niogope tena kama siku ile.
Mm.
Hiyo kweli, hiyo siwezi kuja kuogopa tena uoga mkubwa kama ule.
Mm.
Unaona? Nilishikwa na wasiwasi. Umeona?
Mm.
Watu wote mle ndani.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Watu wote mle ndani kwenye lile jahazi wakawa wamekaa kimya.
Eh. Mm.
Ukimwangalia naoza naye amekaa kimya, havui tena.
Mhm.
Ndio wana wamekunja.
Mm.
Watu ni sasa wimbi bwana zikawa zinasumbua.
Mm. Kimya. Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Sasa mimi nikakata tamaa. Nikisema kwetu tutafika tunakoenda jamaa na hana hata ramani. Mimi nikajua leo tumepotea. Ndani ya moyo wangu nikaa nilisali sana siku ile.
Mm.
Ni basi nikawa nawaza mambo mengi, nasema Mungu wangu, ni kile kikombe nini? Mimi ndio sije kando balaa.
Mm.
Najipa moyo nasema hapana, Mungu nisamehe, ukinivusha hapa sitarudia tena.
Eh. Tulia tena.
Nitafanya ibada. Ndani ya moyo wangu. Niliongea, nililia milio yote.
Mm.
Yani sina amani ni hivyo.
Mm.
Mungu wangu sana, au ni kile nikasema hivi mimi nitapona jamani, au ni kile au ndio albadili walisema kwamba uvuki maji, au ile kile kikombe nacho kina balaa lake, balaa ndio hili.
Mm. Mm.
Yaani najishauri mambo mengi. Baadaye ala. Yaani mambo mengi najiuliza, mara najiuliza bahari wanasema ina mikosi.
Mm. Mm.
Au ni yule mwanamke nilitembea naye jana na kile kikombe ndio vinaleta haya mambo.
Mhm.
Hapana, lakini najipa moyo, mbona kama bado alisema inasumbua mele sijatoka kwa sababu hii. Yaani nilichanganyikiwa.
Aha.
Basi bwana.
Mm.
Sasa wimbi zikawa zinakuja, wimbi wimbi zina mwelekeo, zilikuwa zina mwelekeo zile wimbi zinagonga, nyingine unaziona zinatokea kule, nyingine zinatokea zinagongana za kule, nyingine yani ni vurugu,
Mm. Fujo.
ni fujo. Kuna wimbi zikawa zinakuja ile zile za mbele yetu zinakuja, nyumba ina wimbi linakuja kubwa kama nyumba, huwezi amini.
Eh. Mm.
Sasa ile wimbi likija, ile dude sasa wakilikaza hapo upepo si ndo, unajua wakilivuta ile kamba ndo analipa pulling ya kutembea.
Mm. Okay.
Upepo kigonga pando linatembea.
Mm.
Basi wimbi lilikuwa likija kubwa, wimbi likija kubwa wanafanya nini? Wanalegeza tanga.
Kamba. Mm.
Kilegeza ile tanga si lina ile shuka linajikunja.
Eh. Mm. Mm.
Kwa upepo unakuwa ugongi pale, linapunguza basi linapanda ile wimbi.
Mwendo.
Kuna wimbi sometimes, kuna wimbi ambalo likija ya kubilingika linapanda linashuka.
Mm.
Sasa likipanda likishuka watu walitapika. Unajua litapika?
Mm. Mm.
Mimi sikula kitu siku hiyo. Kumbuka nilikuwa nimelewa nini hapo feeling sipata hata muda na si kile kitu kilinisaidia.
Eh.
Lakini wakati ile jahazi likipanda wimbi na likishuka, likipanda likishuka, kuna hali nilikuwa naisikia utumbo kama ile likipanda wakati wa kushuka nahisi kama utumbo unakuja kifuani.
Mm. Mm.
Nasema alafu uzami, basi watu sasa ile ti sasa ile tapiki si hamna kitu mtumboni.
Wanatapika. Mm.
Nilikuwa na wasiwasi.
Mm.
Wimbi nyingine zinakuja za ubavu, zile za ubavu zikija, sasa zile za ubavu kuna moja ilikuja ubavu, inachukua ile jahazi linaenda hivi. Yaani tukawa twendi mahali tulichelewa.
Mhm.
Ile jahazi kwa tufike saa 12 kasoro 11, 12.
Mm.
Lakini sasa tukufika mida hiyo kutokana ubovu wa nani ya bahari, hali ya hewa.
Mm.
Sasa likaja wimbi moja hivi rafiki yangu, pepo lilikuwa ni mkali. Unajua wakachelewa kulegeza ile kamba. Nilikuja la pembeni afu likaja la mbele. Sasa si upepo si unapuliza nataka likimbie.
Eh.
Likakutana na wimbi likagonga le tanga likachanika.
Mm. Mm. Ile shuka likachanika.
Likachanika. Sasa pale pale ndo nilipagaa pale.
Mm.
Nilinyanyuka kwanza nikapiga mama, nikanyanyuka nilipokuwa nimekaa. Nipiga kelele, unajua mama, ile naweza kaja akanishika bega.
Mm.
Yule alikuwa anachomeka chomeka tambe, akanishika bega, akanishika mbega. Hebu kaa tulia.
Mm.
Utakuja maafa. Watu wote tumeloa.
Mm.
Basi ile Mungu alivyo ajabu, ile wimbi sasa limegonga, ile shuka zimepasuka.
Mm. Mm.
Basi ile mawimbi kaona yanagonga yanasafiri. Yaani ni vurugu, yalikuwa na mpangilio, yanagonga kule, mwingine unaona maji ya mawimbi kule yanagongana na luka maji yanaruka kule, yani vurugu, huoni nchi kavu.
Mm. Mm.
Kama nilivyokuambia. Basi bwana.
Yule akakukalisha chini akusilete maafa, wewe unazidi kuleta maafa au ndo ukafa.
Cheki. Sasa ndo alinisomea kesi.
Mm.
Akaambia acha upumbavu. Sheria jazi. Ikatokea suluba yote uruhusiwi kunyanyuka ulipokaa, utalikosesha mwelekeo.
Mm.
Utasitoa wenzako mkinyanyuka hapa mkabezi upande mmoja tunadondoka wote tunakufa.
Mm.
Umeona? Ele likaa kama bakuli sasa.
Mm.
Balance si linakaa hivi, likaa hivi yale maji yanakuja hadi hivi sawa kama hii meza.
Mm.
Maji haingii ndani, maji unaona haya hapa.
Eh, eh.
Yeah, lakini haingii ndani. Sasa ile tanga lilipopasuka sasa, ile nguzo simenyoka hivi, likawa kama bakuli yani.
Ndani. Mm. Mm. Mcheza.
Yale zile ndogo ndogo. Nilitetemeka siku ile. Mara akavuta kamba fulani, akamwambia hebu shika kamba hiyo.
Mm.
Nikashika kamba na baadhi ya washikaji mle wa madingi wakashika wale ambao walikuwa na nguvu hawajatapika wakashika.
Mm.
Mara vuta wewe, mpaka leo mimi sikujua, mara tukavuta vuta zile kamba kaona zile kama vibelingi fulani, vuta vuta ile tanga lile likajikunja, kuvuta kavuta, kumbe kuna jingine kwenye ile nguzo imefungia likakunjuka likaja likachukua nafasi ya ile nyingine.
Eh. Eh.
Yaani kama Mungu, yaani kwamba light kama ile Mungu jamani mkubwa.
Mm.
Mungu hakutaka tufe.
Mm.
Nilipopasuka ile tanga lingekuja wimbi lile la mbele kubwa.
Mm.
Yaani mawimbi yalikuwa lakini ile kawaida anagonga gonga kule kule, msongamano wa maji hapa kwetu. Si unajua?
Mm.
Lakini light kama lingetutembelea pale, hakuna ambaye angepona.
Mm.
Lingekuja la mbele au lingekuja la hivi la kushoto, hakuna ambaye angepona.
Na jahazi na tabia likichukuliwa linamwaga watu, linazama linaenda kuibukia mbele.
Mm. Sehemu nyingine.
Zile simbao linazama, kizazama likimwaga kila kitu linaibukaga.
Eh. Ah, okay.
Sasa litakapoibukia, hamna litakapoibukia sasa.
Mm. Hawezi kuibuka na mtu tena.
Sasa haiwezi kuibuka na mtu. Sasa kama kuna unajua kuoga.
Mm.
Sasa sawa, hata kama unajua kuoga, inaweza likaibukia karibu, likaibukia mbali.
Mbali.
Inaweza lizame hapa likaibukia Liganga. Haya sasa utalifuata sasa.
Ah, kweli. Hawezi kulipata.
Likasukuma na maji chini. Basi likawekwa ile tanga vizuri.
Mm.
Ile meka tu tanga vizuri. Ngoma kama imeendelea ni tukawa tuendi tena yani.
Yeah.
Ile naoza na balance ba taratibu. Wale wa mbele wote walioga na katikati huku nyuma tulikuwa tumeogaoga, lakini ni ile kiasi kwa mbali mbali nini, unajua wimbi za huku zilikuwa zile za ubavu zikija zinatubeba, zile za mbele ndio kwa zinagonga, maana ndiko linakoelekea.
Mm. Mm. Eh.
Likigonga design kama lina sometimes linaingia ndani ya wimbi.
Eh. Yeah.
Kwa watu wanaoga.
Aha.
Unaona bwana? Basi bwana.
Mm.
Ndugu yangu sasa yule lakini leo msichana naoza akasemaje, hebu tulieni jamani, msiwe na wasiwasi, yenyewe si Nungwi, hii ni kando kando ya Nungwi.
Eh. Mm.
Ile ni pembezoni mwa Nungwi.
Ah, sio Nungwi wenyewe.
Ni Nungwi, yani ni Nungwi, lakini sasa wenyewe nakwambia pembezoni kivipi?
Eh.
Sio pale kwenye ule mkondo wenyewe chemchemu ile.
Eh.
Sio penyewe. Anakwambia hata meli zenyewe zilikuwa zinapita.
Eh.
Yaani Nungwi ni kale kasehemu kale chemchemu ile. Kwa hiyo meli zote jahazi watu wanaizunguka nini?
Nungwi
Wanazunguka ni Nungwi yote ile, lakini sasa kwenye chemchemu maji si machafu pale pale hawakatizi.
penyewe. Kwa nini? Ukikatiza inakuwaje?
Uponi.
Ah.
Na kwa hiyo meli kwenye hiyo meli yenyewe ilivyozama ni nini?
Mm.
Silipita pale.
Okay.
Ukipita pale chombo ina pale kuna mkondo maji, maji yanasafiri.
Inazungushwa.
Ni kama chemchemi yenye maji. Unajua bahari nayo ina mikondo maji chini.
Mm.
Yanatembea. Ni kama ile chemchem zile ambazo miamba inatema maji, maji yanasafiri kwa kiasi kikubwa sana.
Mm. Eh.
Na ni maji guba kubwa ile.
Mhm.
Kwa hiyo ukipita pale sasa kitu kama meli ikikosea ikapita kando katikati ya ile kitu na pakawa ni hali ni mbovu.
Mm. Mm.
Meli inabebwa.
Inachukuliwa, inapinduliwa.
Unaona? Sasa lakini ndo nakwambia ni maeneo ya chemchem. Sasa ile chemchem ina maji marefu. Hebu fikiria, uone mashariki kuna ambao wamepita. Nadhani hata kama kuna ambao wanasikia naongea kitu wanajua hiki kitu.
Mm.
Lazima wa appreciate.
Mm.
Ukipita Nungwi uoni nchi kavu, mjomba, maji ni mengi.
Maji mengi sana.
Maji yana mlima.
Mm.
Ukiangalia hivyo unaona, ukiangalia kule mbali unakuta nini? Yaani kama maji yamekusanywa yani.
Mm.
Hii kusanyiko maji, unaona kama unajua wingu limezama ndani ya maji.
Mm.
Oi, hii ilipagaa siku ile, ilipagaa sana.
Mhm.
Basi bwana.
Mm.
Sasa
Mm.
kama unavyoambiwa kwamba ile ni kando kando mwa Nungwi.
Mm.
Yaani ile chemchemu ile mkondo ile maji yana nguvu kiasi kwamba hapa si ndo Nungwi.
Mm. Mm.
Lakini mtu ambaye anapita kule Tengeru, umepita Tengeru, ile yote ndio kando kando mwa Nungwi, yote inaitwa Nungwi.
Yeah.
Lakini ni kubwa, sio sehemu kadogo, ni kubwa.
Ah, okay. Kumbe inakuwa ni kubwa. Mm.
Unaweza kupita upande wa Tengeru ukapita kwa hivi, ukapita upande wa Kikatiti, umeelewa?
Yeah.
Lakini yote ni Nungwi.
Nungwi.
Sasa hapa uso ukute ndo pana zile ile mikondo maji, chemchem zile mikondo maji.
Mm. Mm.
Sasa ile maji ndio yana nguvu kiasi kwamba vurugu yake mpaka leo kule Tengeru anapata shida, na ndiko usafiri unakotakiwa upite.
Mm. Kule.
Lakini ukipita maeneo haya inakubeba.
Mm. Ah, okay.
Sasa si ndio umepita sehemu yenyewe hatarishi kwenye utosi.
Sasa
Basi bwana. Sasa safari ikawa inaendelea kwenda.
Mm.
Baadaye tukaanza kuona wakwambia Tanga ile, basi tuangalie Tanga ile, unaona ile, lakini watu ifikii.
Mm.
Kwenda tulienda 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 tulienda, baadaye tukaiacha Tanga, tukawa kama tunapanda tena juu.
Mm.
Nitafuta Kipumbwi, kisiwa kidogo.
Mm.
Walikuwa wanasema Pangani ile, Pangani ile, lakini haumwelekee Pangani, mnaenda kwenye kisiwa kidogo ndio Kipumbwi.
Mm.
Kule ndiko kuna bandari ya majahazi.
Mhm.
Unajua ile inabeba mizigo ya magendo ile.
Yeah.
Basi bwana.
Yeah. Aha.
Unaona?
Mm.
Sasa ile bahari, yale mawimbi yaliendelea kupiga.
Yeah.
Tukaondoka, baadaye tukawa tumeacha ile Nungwi. Baada ya kuanza kuona ile mji, watu kwa kidogo wimbi zipo, lakini zilikuwa ni za kawaida, zinatisha bado, lakini pia ni za kawaida.
Yeah. Kawaida.
Baada ya kuanza kuona mji ule, unajua tukawa tunaenda, lakini ule mji kwacho ufikie ni shughuli, ni parefu.
Yeah.
Unajua macho yanadanganya.
Yeah.
Unaweza kuona sehemu ni ile pale pale, lakini ufika ni kama mlima Meru unavyoona.
Yeah.
Unaona huu hapo tu, lakini kwacho ufikie ni shughuli.
Yeah.
Basi tukasafiri, tukasafiri, giza limeshaingia.
Mhm. Mm.
Unaona? Ikawashwa karabai kwenye ile jahazi ili watu tupate mwanga.
Mhm. Mm. Jua.
Basi bwana.
Mhm.
Sasa pamoja lakini na wimbi ambazo tulizipata pale Nungwi, ilikuja wimbi moja matata.
Yeah.
Ile wimbi ilikuwa yes, tunaelekea tunatafuta nchi kavu ufukwe.
Yeah.
Ile wimbi ikawa inatokea ufukweni na kuja huku tuliko sisi.
Eh, inatoka ufukweni.
Yani ni design inatokea ufukweni.
Eh.
Unajua wimbi nyingi zinatoka nje, zinatoka ndani zinaenda nje.
Mm. Nje.
Sasa ile ikawa design inatoka nje inakuja tuliko.
Mm. Mm. Mm.
Hatujafika bado ufukweni, tunaona kule ufukweni sasa wimbi zinaenda. Sawa, hata wakati tukiwa Nungwi zilikuwa zinakuja mbele yetu.
Yeah.
Lakini kule Nungwi si mbali, zina haki ya kuja vile kwa sababu huoni mfukwe kote ni mkondo maji.
Yeah.
Lakini sasa ile tunaona fukwe ni ile kule, sasa ile wimbi kama imetokea kule inakuja ndani.
Mm. Okay. Mm.
Ile wimbi ilikuwa imechora hivi urefu, ni urefu ambao huwezi kuona mwisho wake wa maji.
Mm.
Ilikuja hapo sasa wimbi zote tulizokuona zilikuwa ni kubwa, zinakuja za kubilingika, zinafoka, zinagongana, zinatupa maji, na za huku kushoto nazo zinakuja za kubilingika, zinatubeba tunazama hivi, na za mbele zilikuwa zinakuja, unajua.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa ile ilikuwa inakuja inatupa maji hivi. No, yani ni kama mlima wa maji. Inataka amwagike. Basi ikawa inakuja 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 inakuja, hizo amini. Yaani amini usiamini, ndivyo ilivyokuwa.
Mm.
Ikaja akatufunika. Ilipofika kwetu ikakata.
Mm.
Wow! Yani ilikuwa ni ndefu.
Mhm. Yeah.
Ilivyokuja kwetu yani ikatufunika. Wow! Ile maji akatufunika yote. Yani hakuna ambaye alitoka mkavu. Wote jahazi zima tumeoga vibegi begi, tunanoga chumvi.
Chumvi.
Basi yule nahodha huko nyuma alicheka sana, akasema niwaambieni kitu.
Mm.
Msiwe na wasi, msiwe na wasi, ilikuwa sipone mtu hapa.
Mm.
Ilikuwa sipone mtu, mkosi ushatoka. Basi wakawa wanashangilia wenyewe wale mabaharia, wanashangilia, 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 unajua.
Mm. Mm.
Basi na wale wengine wale wasafiri ambao wafanyabiashara ambao ni wazoefu wa michezo ya bahari, na wakawa wanafurahi kwamba kweli alikuwa ng'oki mtu hii.
Mm. Eh.
Yaani wimbi kama ishara yake ni kwamba imekuja kusafisha mkosi, yaani kwamba sisi tulikuwa tungo wanaamini hivyo.
Amng'oki. Mm.
Na alafu mabaharia wenyewe unajua kwenye jahazi ni msafiri kwenye jahazi mara nyingi hata wasafiri safiri uchi.
Mm. Uji.
Mtu anavaa vipensi maji kule baharini, mtu kavaa kipensi, kavaa kiboksa, kawai.
Mm.
Watu wamshangaa, unajua baharini unaweza kavaa.
Havai kama hivi.
Mimi nilivaa suruali kwani si nililoa yote.
Eh.
Nilivaa na raba. Kufika pale kabidi suruali hiyo kwa nimevaa modo.
Mm.
Nikavua raba zangu zile. Sasa kwenye kwenda kupanda jahazi lazima uloe, suruali kwa imeloa.
Eh.
Wengi wanavaa nusu nusu kwa sababu ya maji. Maana hata ile jahazi inapofikia ukishuka lazima ukanyage maji.
Ah, okay.
Nililoa tena.
Mm.
Niliposhuka kule sasa maji yakawa yamekuja hadi huku karibia na kiunoni.
Mm.
Nitembee nitembee mpaka ile kipumbi. Kwa hiyo ni lazima. Kwa hiyo wengi wanavaa nguo za kibichi bichi, mabichi boy anaita, za kibichi, vipensi nini hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Basi bwana, wakawa wameamini hivyo.
Mhm. Mm.
Basi watu tukafly mle ndani, watu wakafly wale mabaharia jamani, kuna madereva wengi au manaoza wengi duniani. Sijui niseme manaoza, sijui niseme madereva.
Mm.
Sawa, unaoza leo na udereva au sio? Lakini sema madereva, kuna dereva kama la jahazi hapana, hamna captain kama jahazi.
Yeah, yeah.
Wa Amerika singiziwa.
Mm. Kwa nini?
Wa Amerika wanaenda na vyombo vya kisasa.
Mm.
Wanaenda na vyombo vya kisasa. Kuna dira mle, kuna kule, kuna ambaye anapiga taa kule nje anaangalia mwelekeo. Lakini sasa kwenye jahazi watu wanategemea nyota. Sasa wanafuata nyota au juu, mtu anasoma nyota, mashariki ni wapi, magharibi.
Okay. Nyota zile za juu. Nyota kwani zinaonyesha upande, zinaonyesha pande?
Nyota.
Mm.
Basi nikwambie kitu.
Mm.
Mimi na tabia hadi leo ya kuchunguliaga nyota.
Mm.
Nyota inaongoza, inaonekana.
Mm.
Kuna nyota ambayo inachomokaga mashariki.
Mm.
Mida saa 2 saa 3 huwezi kuiona, inakuwa ipo chini lakini ipogo.
Mm. Mm.
Jinsi masaa yanavyozidi kwenda usiku inapanda.
Mhm.
Ikishafika saa 11, saa 11, yani ikishafika saa 11 inakuwa imefika hapa katikati inapotea, sasa kunapambazuka.
Mm. Mm.
Unaelewa? Chunguza nyota, ila mashariki ipogo.
Mm.
Yaani kama jua masaa yanavyozidi kwenda na yenyewe inapanda.
Unapanda.
Basi
Okay.
ndugu yangu ile basi ile mbele tukole tembea uone. Sasa kwa mbele kule tukaona watu wanapiga ngoma, wengine wanapiga mandoo, paka, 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 chombo chombo chombo, watu wanashangilia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikauliza vipi, mbona wanashangilia? Na wao kuna wanashangilia, wanasema nyinyi ilikuwa msitoke.
Ilikuwa tufike saa 12 hapa.
Okay.
Tumechelewa saa 12, tumewahi saa 11. Umeelewa? Watu walishakata tamaa, walishajua sisi tunakufa. Watu ni chombo, chombo. Yaani watu wamejaa ufukweni, watu wamejaa kipumbwe nzima. Wanatushangilia. Sasa unaona Karabaya na tunaona tunavyokuja majira ya saa 2 usiku sasa. Watu ni chombo, tunashangiliwa. Unajua watu wanapiga ngoma, watu sasa walikuwa wanasubiri mizigo yao. Kuna wafanyabiashara wanasubiri mabelo ya mtumba. Walishatangulia.
Okay.
Watu walishangilia, ile nashuka, ile jahazi likapaki pembeni, si kubwa. Ile mizigo lazima ifailishiwe kwenye ngalawa iletwe nchi kavu. Mimi nikashuka kwenye maji nikawa nimeloa sasa. Uji. Nikatembea tembea kwenye maji nikawa nimeloa. Pembeni yake kuna visima vile nikaa najisuuza. Bwana. Watu wanatupigia ngoma. Yaani kila kama ndugu. Kwanza kwenye jahazi watu mnakuwa ndugu kwa muda ile nashuka hivi. Kila mmoja anashika, vipi niambie? Ilikuwaje? Watu hongera sana, hongera sana. Mpaka mwenyewe anasema kweli kweli.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.